Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepanga kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui.
La Yesu, ninaomba uachilia ya maisha, ninaomba ufungue hiki kinywa katika jina la Yesu Kristo. Ninakufungua, ninakufungua, ninakufungua kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, shuka na ufungue ya maisha. Moto wa Roho Mtakatifu, shuka na ufungue ya maisha. In the name of Jesus, in the name of Jesus, ninakufungua kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Wema na fadhili zako Mungu, wewe ni Mungu mwaminifu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakuomba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunasema in Jesus name we pray. Amen, amen, amen. Thank you Holy Spirit. Rama Shakayanda. Mama Fei, naona uko na mgeni.
Niko na mgeni anaitwa Aisha.
Aisha. Aisha, mambo? Aisha. Uko aje? Ongeangi?
Anaongeanga sijui ni nini baya. Ndwarĩrie mũtumia ũcio.
Aisha. Aisha. Nĩaragia?
Ĩĩ, nĩaragia biũ.
Na mbona ongei?
Ndiũĩ nĩkĩ kana no akĩaria akiuga hũndi.
Nĩmwaragia nake biũ?
Ĩĩ, mũno biũ.
Na akaria?
Eh.
Father, in the name of Jesus. Rama Shakayanda. Yes, Jesus, we worship you, glorify your name in the name of Jesus. Waja. Aisha. Nini Beth? Thank you, Jesus.
The name of Jesus.
Father, we worship you.
Thank you, Father.
Rama Shakayanda Rababasaya. Yes, the respect to worship you. In the name of Jesus. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. In the name of Jesus. Rebuke in the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Fungua ya maisha katika jina la Yesu Kristo. Ninahitaji nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ninaombea huyu mama katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chake Baba Yesu wa mbinguni. Fungua kinywa chake Baba katika jina la Yesu Kristo. Baba, umenena na ukaniambia kwamba kuna maneno ambayo atakayonenea Baba. Ninafungua hiki kinywa chake katika jina la Yesu Kristo. Ninafungua hiki kinywa. Shetani, achilia maisha ya huyu mama. Shetani, achilia maisha ya huyu dada katika jina la Yesu. Toka ukienda, toka ukienda, toka ukienda katika jina la Yesu. Toka ukienda katika jina la Yesu. Toka ukienda katika jina la Yesu. Ninaomba uachilie ya maisha. Ninaomba ufungue hiki kinywa katika jina la Yesu Kristo. Ninakufungua, ninakufungua, ninakufungua kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, shuka na ufungue ya maisha. Moto wa Roho Mtakatifu, shuka na ufungue ya maisha. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Ninakufungua kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Umefunguka katika jina la Yesu Kristo. Yesu
Jesus.
Worship you, Father, we glorify your name. Oh, yes, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Oh, yes, Jesus. Thank you, thank you, thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Asante Bwana. Waja. Niambie. Mkoaje? Naitwa Wanja. Sama.
Yes.
Na vile unaona venye Mungu ni mwaminifu. Hivi kwenye hii huduma venye tangu tuanze mpaka mahali tumefika. Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Na imagine maisha ya Lang'ata ishafunguka sasa.
Amen.
Huyu mama hakuwa akuje. Hata venye mama Fei anakupea namba ya simu umuite. Naona kimoyomoyo akisema I wish huyo mama asishike simu.
Kimoyomoyo. Mama Fei anadanganyana ama anaongea ukweli?
Ni ukweli. Hapo umeongea ukweli.
Kimoyomoyo alikuwa anasema I wish. Lakini kwa nguvu za Mungu, asante Mungu, wewe ni mwaminifu Jehova. Huyu mama amekimbizwa. Akaletwa mpaka wapi?
Hapa.
Akifika hapa mapepo yanajaribu kumfunga asiongee. Waja.
Yes.
Uko aje?
Niko poa.
Mbona nilikuwa nakuongelesha unaninyamazia? Unanijua?
Hapana.
Hebu niangalie vizuri. Unaniogopa?
Sikuogopi.
Si uniangalie. Waja. Guze mambo. Ongea na nguvu.
Niko vizuri nakwambia.
Uko vizuri unaniambia? Na mimi nakusikia. Okay, huyu mama mnajuana naye kwa muda mgani?
Muda mrefu ni rafiki yangu.
Rafiki yako? Mmekuwa mkifanya nini na yeye? Kama rafiki?
Rafiki tu.
Rafiki aje ati rafiki tu? Mnasaidiana kibiashara?
Rafiki tu.
Na kihuduma?
Hapana.
Yaani ni rafiki tu. Hivyo hivyo tu. Wanja.
Yeah.
Eh.
Hivyo.
Sinaona ulikuwa umemtembeza Mombasa, Malindi.
Alinipeleka huko.
Asante Roho Mtakatifu. Alikupeleka ukafanya nini?
Tulienda huko kutembea.
Usiku ama mchana?
Tulikuwa tu mchana. Tukalala huko.
Okay. Sasa mlikuwa kutembea aje? Najua kuna kutembea kwingi. Sasa kama mimi nilitembea hapa nikiwa na sababu ya kutembea hapa. Nyinyi mlikuwa na sababu gani ya kwenda kutembea Mombasa? Aje nataka uniongeleshe.
Si nimekwambia ni rafiki yangu pekee.
Na si anasema ulimpeleka Mombasa? Ulimpeleka Mombasa akafanya nini?
Aliniomba usaidizi.
Yeah.
Sasa nikampeleka mahali fulani hapo.
Mkafanya nini mahali hapo fulani na ni mahali wapi? Mlienda kufanya nini huko?
Yeye ndiye alikuwa anataka usaidizi.
Yeah. Unajua usaidizi ni aina nyingi.
Alikuwa anasema mambo yake hayaendi vizuri. Yeah.
Sasa ukampeleka mahali anaweza saidiwa. Na alisaidiwa?
Yeah.
Na amesaidika?
Labda tuambie yeye.
Wewe huko unataka msaada ukienda huko? Ama ulikuwa sawa, ulikuwa ushasaidiwa kitambo?
Hata mimi nilisaidika. Ndio maana nikamwelekeza.
Sasa ulimuelekeza kwa nani? Huko Malindi ni kwa nani? Mama Fei? Ulielekezwa kwa nani huko Malindi? Fei, nataka ufungue masikio yako yote ya kiroho na ya kimwili.
Kabisa.
Si ndio? Nilikuambia lazima usikie juu ya siku ingine. Waja? Mlikuwa Mombasa kwa nani?
Sasa Malindi, unajua mimi nimezaliwa huko.
Huko Malindi?
Mimi nimezaliwa huko.
Wewe ni mzaliwa huko? Na wewe ni Mkikuyu? Okay. Wazazi wako walikuwa Malindi ama?
Baba yangu ni mzaliwa wa Malindi. Na mimi nikalelewa huko Kiambu.
Okay.
Sasa nikampeleka kwa Kinara. Tukapewa vitu huko.
Kwa?
Kwa Kinara.
Kinara wenyu ama Kinara ni nani? Okay. Oh, ulipeleka Mama Fei kwa Kinara? Ndio mkapatiwa hizo vitu? Si mko mbele Mama Fei? Uliambiwa utafute pesa ngapi na Wanja ndio mpelekee Kinara?
Nilienda na milioni 2.
Yeah?
Milioni 2.
Na si mko na pesa? Hebu mimi nipe milioni 1 hata sitaki 2. Waja? Ndio mbona atwalira Kinara?
Milioni 2 mimi nilipewa na MCA ndiye alinitolea.
Okay. Sasa hizi simuitize milioni 1 na usimwambie ni ya nabii unipe pia mimi.
Sijui ama anaweza niongezea.
Kwa nini? Na ukimwambia ni za kwenda kwa Kinara atakupea. Simwambie tu ni za Kinara alafu niletee hata mimi nikule.
Najua sasa siwezi rudi huko tena. Sitaki kurudi huko tena.
Umeona mtapoteza mtoto? Hiyo ndio inafanya unaogopa. Waja?
Yeah.
Sasa wewe nataka nikusaidie. Unajua hizo vitu mnaendea Malindi mnapewa hazina msaada katika maisha yenu.
Sasa MCA alikuwa anakupea pesa ya kufanya, alikuwa anatoa hiyo 2 milioni ya kufanyia nini?
Unajua wakati alikuwa anaomba kura nilimsaidia sana. Kwa hivyo wakati nilimuomba milioni 2 hakukataa, alinipea.
Ulimsaidia, lakini ninakwambia ulimsaidia kwa kutoa mtoto wako kafara. Wakati ulimiscarriage. Si nilikwambia? Hiyo mtoto ulimuuza hiyo milioni 2 na hata haikukusaidia. Ilienda kusaidia, unamuita Bazenga ama unamuita nani?
Bazuu.
Naitwa nani Wanja? Sasa wewe naona kuna mambo yako haiendi sawa. Hujajiuliza kwa nini hiyo mambo haiendi sawa? Kuna mzee na watoto?
Yeah. Yeah.
Mzee anaendelea aje?
Kwa sawa.
Na sasa wakati mlienda mkaweka hizo vitu na ndio mkaambiwa mwende nyumbani, kuna kitu ulipewa. Kuna vitu naona mlipewa na huyo.
Sasa tulipewa
Huyo unamuita kinara ama unamuita nini?
Bazuu.
Kwani kuna majina mingi aje? Sio kinara mara
Na hiyo kitu siwezi toa, juu nikitoa nitakuwa mwenda wazimu. Siwezi toa.
tiwezi toa. Ulipewa aje? Ni yako?
Nilipewa niweke kwa rafiki yangu huyu Mama Faith, na yeye akaweka kwangu. Siwezi toa.
Hebu rudia, sijakuelewa.
Tulipewa vitu wawili. Mimi nikaambiwa niweke kwa Mama Faith na yeye aweke kwangu. Na siwezi toa.
So kuna yenye wewe ulipewa,
Nikaweka kwa Mama Faith.
mbona hungeweka yako?
Ilikuwa tubadilishane hivyo.
Ndio nini isifanyike ama ndio nini ifanyike?
Hapo siwezi elewa.
Sasa mkabadi.
Tuliambiwa ni lazima mtu awekee ule mwingine, nimwekee naye aniwekee kwangu.
Ni kama agano. Okay. Na sasa
Hiyo yenye umetolewa ndio iliyeko ama?
Hapana, kuna ingine iliwekwa huku ndani. Sasa huyu ndiye alipewa akaweka. Nami akanipeleka kwake nikamwekea yake.
wa.
Kwani ukijiwekea nini inafanyikana?
Ndio nauliza.
Tuliambiwa kunaendanga hivyo, ni lazima mtu aende na rafiki yake, apewe ya rafiki yake na nami nipewe ya rafiki yangu.
Okay. Sasa wewe ukapewa ya rafiki yako na yeye akapewa yake. Na sasa
Kila mtu sasa tukifika nyumbani akanipeleka kwake nikamwekea, nami nikampeleka kwangu akaniwekea.
Okay. Sasa yako mzee wako anajua kuna kitu umeweka kwa nyumba? Ama mlificha mkiweka?
Hiyo ni siri, mtu hawezi sema.
Sasa mi nataka unitolee yenye uliwekea Mama Fei. Iko ndani ya hii nyumba?
Nikitoa sio vizuri.
Kwa nini?
Nitakuwa mwenda wazimu.
Huwezi kuwa wazimu. Sama. Utakuwa wazimu aje? Uliambia hivyo?
Nikitoa nitakuwa mwenda wazimu.
So itaishi hapo milele? Mama Fei, na wewe uliambiwa aje ukiguza ya Wanja? Tayo utakuwa wazimu.
Mimi tuliambiwa hivyo.
Na sasa mlikuwa mnaenda huko kufanya nini shwari?
Ni kutafuta pesa tu.
Sasa kutafuta ni pesa gani mmepata? Ama MCA alikuwa amewaahidi atawapea nini? Unajua MCA ndiye ana benefit na maisha yenu. Anawadanganya na pesa. Sasa kwa mfano nikuulize Mama Fei, saizi isipokuwa ni rehema za Mungu, ungepoteza huyu mtoto wako. After kumpoteza mtoto wewe ndio maisha yako nayo ingeisha. Umebenefit na nini kwa MCA? MCA alichukua huyu mtoto wako, hicho kiumbe chenye kilikuwa kwa tumbo yako, akapita kwenye uchaguzi. Saizi pia anataka apite. Na ukimwona umwambie nabii alisema hapiti. Hiyo nayo usimfiche. Na saizi anataka kutumia maisha ya nani?
Ndivyo nasema mi sitaki mambo yake. Mi sitaki mambo yake.
Hii dhabihu ikipita, my friend, una bahati.
Kama mtoto wangu atapotea kwa sababu ya hivyo, mi sitaki mambo yake.
Unajua hata last time uliniambia hivyo.
Na huyu aonyeshane hiyo kitu kwenye aliweka itolewe ili mtoto wangu asipotee bure. Nimesema hivyo.
Sasa lazima umwambie pia yeye akubali kuitoa, kwa sababu maisha ya mtoto wako na yako yako hatarini.
Aisha, unasikia?
Mimi siwezi toa, siwezi. Mimi siwezi toa.
Mimi utaitoa juu.
Tuliagana hakuna kutoa.
Kama mtoto wangu atapotea kwa sababu ya hiyo kitu, ni lazima uionyeshane, itolewe, mtoto wangu abaki.
Hapana, sitoi. Sitoi.
Utaitoa kabisa.
Sitoi.
Father, we worship you and glorify your name, Jehovah Ribashakaya.
Utaitoa. Mimi sitaachwa peke yangu. Eti mtoto wangu apotee, niachwe peke yangu.
Shuka Mungu mwenye rehema, tenda kazi yako
Nimekataa.
Ni lazima uitoe kwenye
Jehova Redeemer.
Toi.
uliweka.
In the name of Jesus, in the name of Jesus.
Juu huku nionyesha pale ulificha, uitoe.
In the name of Jesus, in the name of Jesus.
Hata mimi ukiitikia kutoa kwangu, nitaenda nitoe kwako.
Robo Shakatara Babazaya.
Mimi sitaki kukua mwenda wazimu.
We command them in the name of Jesus.
Sitoi.
We command them in the name of Jesus.
Nataka utaitoa. Utaitoa.
Robo Shakatara Babazaya.
Mtoto wangu hatapotea hivyo bure.
Rikawa Mashekerere. Thank you, Holy Spirit.
Jesus.
Horibashakantarababozaya. Father, we worship you. Oh, yes, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Oh, yes. Thank you, Holy Spirit. Asante, asante Roho Mtakatifu wa Mungu. Asante Roho Mtakatifu. Nakuinua na ninakushukuru. Horibashakantarababozaya. In the name of Jesus. Oh, yes, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Oh, yes. Waja, uko na haja na maisha yako?
Eh, sana.
Ama uko tayari kuisha? Nataka kukufa?
Hapana.
Nataka kuishi?
Mm.
Nataka unitolee hiyo kitu ama unionyeshe mahali iko.
Siwezi toa, mambo yangu itaharibika.
Haitaharibika katika jina la Yesu.
Bwana yangu atakufa kama vile wake alikufa, mimi siwezi toa.
Oh, yes, Jesus. Ah, Jesus, thank you. Hutaki bwanako akufe?
Mm.
Na mbona hukufikiria hivyo before uchukue hizo vitu ama ujiigize kwenye hayo maneno?
Ni maagano na lazima nitafuatia venye tuliambiwa.
Lazima utafuata.
Mm.
Yes, Jesus. Rabashakantarababushaya. Oh, yes, Jesus. Ama pelekeni mbele za Mungu.
Yes.
Tunahitaji nguvu zaidi za Roho Mtakatifu.
Yes. Name of Jesus, we worship and
In the name of Jesus. Tukumbuke Baba jioni ya siku ya leo, tushukishe Baba katika jina la Yesu Kristo.
in Jesus' name, Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Rebuke the spirit of darkness in the name of Jesus.
Tenda jambo Baba, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Jehova, tunahitaji wema wako mahali hapa Mungu, tunahitaji ufunguo wako Baba katika jina la Yesu.
Kwani mama, unajua nini iliua babangu?
Mama shuka rima ya ndara babosaya, shuka Baba, shuka Baba, shuka Baba, shuka Baba.
Juu huyu kuna venye anaongea.
Ukiona akiongea anajua.
Nahitaji nguvu za Roho wako
Eh?
Nilikwambia nitakwambia kila kitu.
Mtakatifu zaidi Baba, katika jina la Yesu
Ukiona akiongea hivyo ni lazima awe anajua.
Kwani ni wewe ulimuua na sijui?
Kristo. Robo shakantara babosaya, rikantara
Sio mimi nilimuua.
Ni nani? Hebu rafiki yako atuambie juu.
baboseka rima mayando, horobo bobo
Atatuambia
Nikaa kuna venye
shikara mayanda,
juu sasa nimesikia ameongea.
mnajua. Hata wewe kuna venye unajua pia.
rikamanzikiri baba baseria, horomo ya kantari
Mimi hakuna kitu najua Fei.
Unafaa uniambie ni nini hiyo yenye nimesikia.
mayanda, rishakana mazekiri mayanda, mazekere bobo bobo zeka, rikantara babosaya rimayanda.
Atatuambia tu. Acha atuambie.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name.
Name of Jesus.
We worship you, Father. We glorify your name in the mighty name of Jesus. We worship you in the name of Jesus. Ramasha Katara Babosaya. Hurubububuze Karabamayanda. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Jehova ya mwaminifu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ninakuinua Baba na ninakushukuru Baba na fadhili zako. Baba, ninafungua haya maisha katika jina la Yesu Kristo. Maneno yanayonena Baba kinyume, nitayafungua katika jina la Yesu. Ninamfungua Baba katika jina la Yesu. Roho ya uoga ninamuondolea katika jina la Yesu Kristo. Roho ya uoga ninamuondolea katika jina la Yesu. Shetani toka, toka katika jina la Yesu. Huna nguvu na mamlaka juu ya maisha ya huyu dada, huna uwezo, huna mamlaka.
Ni hivyo nitatoa. Toa.
Ninakutawanya na njia saba katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, shuka moto wa Roho Mtakatifu, shuka moto wa Roho Mtakatifu. Ninachoma madhabahu yote, ninanena kinyume na mapenzi yote ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Rabashakantara babosaya. Horoboboboketuribaba. Rikantara babasaya, ninakufungua.
Haya, niwache nitatoa, niwache.
Nafungua maisha yako katika jina la Yesu. Fungua kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Niwache sasa. Niwache sasa nitatoa.
Fungua maisha yako in the name of Jesus.
Niwache.
In Jesus' name.
Na wewe unihakikishie kuwa mambo yangu itakuwa sawa.
Amen.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.